Hajui mahitaji ya moyo wako,
But I want to make a prayer for you
lakini nataka nikufanyie ombi
that God will honor
ya kwamba Mungu ataheshimu
the faithfulness to come year after year.
ile uaminifu ya kuja mwaka baada ya nyingine,
Just consistency.
yaani kufuatilia vizuri.
There must be something that is in your heart
Lazima kuna kitu iko ndani ya moyo wako
that seeks.
yenye inatafuta,
And I pray that that which you desire,
na ninaomba ya kwamba kile ambacho unatamani,
Katalalabashiki, Shakatalalabasiki, Shatalabababa, Shatalababoriadalaka, Zetelelelebosike, Shatalalabaka, Sheketelelebosakatarababa. I thank you, Jesus,
nakushukuru Yesu
that there is no bondage
ya kwamba hakuna kifungo chochote
that can stand your power.
ambacho kinaweza simama mbele ya nguvu zako.
I release this sister in the name of Jesus,
Ninamwachilia huyu dada katika jina la Yesu,
that the peace of God
ya kwamba amani ya Bwana
that surpasses all human understanding,
ipitayo mawazo ya binadamu,
Father, will minister to her.
Baba itamhudumia.
We uproot anything in her lineage,
Tunang'oa kila kitu kutoka familia yake,
in her family, the cry of her heart, that thing she has asked of you to sort out in the family.
ile kilio cha moyo wake, kitu ambacho amekuomba ushughulikie kwa familia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Father, let the fire of God flow through her, going back into generations
Wacha moto wa Roho Mtakatifu itiririke kumpitia kwenda kwa vizazi,
to release this family.
ikaweze kuachilia hii familia.
Father, may those hands
Baba, hiyo mikono
find prosperity.
ikaweze kufanikiwa,
May this mind
hii mawazo
find the peace of God.
ikaweze kupata amani ya Bwana.
And may not that family lose again.
Hiyo familia isipoteze tena, wasipoteze tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
May they not lose again. In the name of Jesus. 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 I pray for the male children in that line,
Ninaombea watoto wa kiume kwa hiyo nyumba, ya kwamba wataishi
that they will live and they will be upright.
na watasimama vyema, wataishi na watakuwa waadilifu.
They will live and they will be upright. Father, wash away every tear
Osha kila chozi ya wamama kwa hiyo familia katika jina la Yesu.
of mothers in that home. In the name of Jesus. I pray for the male seed in that family.
Ninaombea mbegu ya kiume kwa hiyo familia.
I come against every alcoholic thing that follows.
Ninakuja kinyume na kunywaji pombe yenye inafuata.
Tai reba bashetan rinta ya raba basaka.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu, kaweze kuwavuta kwako.
Draw them to yourself. We thank you.
Tunakushukuru, tunakubariki katika jina la Yesu.
We bless you. In Jesus' name. Amen.
Amen.
We thank you, Jesus.
Tunakushukuru Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Just help her up. Let's see if we can preach.
Msaidie aketi tuone kama tutahubiri.
Amen.
Amen.
Would you want to talk to your neighbor for a minute? Just find out how they are. If they look nice, tell them they look nice.
Ongea na jirani yako kidogo.
If they don't look so nice, tell them by faith you will look nice.
Kama wanakaa vizuri waambie wanakaa vizuri, kama wakai vizuri waambie kwa imani utakaa vizuri.
Hallelujah.
Amen.
Prophesy to them.
Watabirie.
If you think you have a problem, tell them God calls things that are not as if they are and they become.
Kama ako na shida umwambie Mungu anaita zile vitu haziko zikuwe.
Hallelujah. We are speaking to one another. You are prophesying over their lives.
Tunajinenea, tunatabiria kila moja.
Amen.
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 It's getting exciting to be in church, isn't it?
Inachangamsha kukua kanisa.
I want us to do something.
Nataka tufanye kitu.
I'm just realizing it's going to be very difficult to preach this message.
Nimeona itakuwa vigumu sana kuhubiri ujumbe, lakini nashukuru Mungu ya kwamba kila kitu kinafanyika kwa wema.
But I thank God that everything works for his good. Amen.
Amen.
We have to do things differently. That's what God is putting in my heart.
Lazima tufanye mambo kitofauti, hiyo ndio Mungu anaweka ndani yangu.
We can't continue doing the same things the way we have been doing them.
Hatuwezi endelea kufanya mambo vile tunafanyanga.
Amen.
Amen.
I want you to fold your hands.
Nataka ukunje mikono yako.
Just fold them, fold them, fold them.
Shika mikono yako mzuri.
Fold them properly, tightly.
Shika na nguvu.
Have you folded them?
Je, umeshika na nguvu?
Okay. All right. Fold them nicely. One goes under another one and fold vizuri.
Shika vizuri, weka ingine chini ya ingine.
Now, as we are like that, I want to ask a question.
Tukiwa hivyo, nataka niulize swali.
How many of you have folded your hands in such a way
Ni wangapi wenyu mmekunja mikono yenu kwa njia,
that your right hand is the one on top?
yani hivi kwamba mkono wako wa kulia iko juu,
Right. The right one ndio iko juu.
ya kulia iko juu?
Aya, all of you who have the right hand on top, stand.
Wale ambao mikono yenu wa kulia iko juu, simama.
Okay. This is what I want to tell you.
Hichi ndicho nataka nikwambie.
Have you ever thought
Je, umewahi fikiria
about if your right hand is on top or left one is on top?
kama mkono wako wa kulia iko juu ama ile ya kushoto iko juu?
Why?
Kwa nini?
You just do it.
Yaani unafanya tu, unakunja tu,
You just fold. You've never even thought about it.
hata hujawahi fikiria.
Now remove your hand.
Haya, toa sasa,
Fold them again.
ziweke tena.
Now you are starting to think.
Sasa unaanza kufikiria.
You are starting to say, I'm even seeing somebody going like, are we there?
Tuko hapo.
Now, those of you whose hands, the ones who have sat down,
Wale ambao mikono yao, wale ambao wameketi chini,
it's your left hand
ni mkono wako wa kushoto iko juu.
that is on top, isn't it? Are you there?
Uko hapo?
I want you to change, change, change now, so that those who have sat, can you change so that now it's the right one that's on top?
Nataka ubadilishe sasa. Wale wameketi, badilisha sasa, wacha hiyo ya kiume kuume ikaweze kunini kuwa juu.
Is it possible?
Inawezekana.
It is.
Inawezekana.
But it sounds awkward.
Lakini inakaa kama ni upuzi.
It's not sounding usual.
Yaani haikai kama kawaida.
Now, those ones who are standing, your right was the one that was on top.
Wale ambao wanasimama, yaani ya kuume ilikuwa juu, badilisha sasa.
Change, change now. It's possible,
Inawezekana,
but it's awkward.
lakini inakaa kiupuzi.
It's like not what you are used to.
Yaani si kile ambacho umezoea.
Are we there?
Tuko hapo.
Now, those who are standing,
Wale ambao wanasimama,
I want to do it 5 times
nataka ufanye mara 5 tunapoendelea kubadilisha.
as we keep changing. Okay?
Sawa?
And we are doing together. We are starting because I'm also one of you.
Tunaanza kwa sababu mimi ni mmoja wenu.
So we'll do this. The first one was like this. So we'll go 1, 2, 3, 4, 5. Let's try it.
Wacha tujaribu.
Huh? 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
It's not flowing.
Yaani haitiririki.
It's not flowing.
Haitiririki.
Okay, those who sat down, stand now. Those who are standing, sit down.
Wale ambao mumeketi simama sasa. Wale walikuwa wameketi simama sasa.
Now, just put your hand down.
Weka mikono yako chini sasa.
Now fold them up.
Kunja tena.
This exercise is becoming, somebody's wondering, hi, you mean my hands have always been? Now I want us to change the same way 5 times so that we can try.
Nataka tubadilishe mara 5.
Okay, let's go. Okay, I want you to sit down.
Nataka uketi chini.
I know some people have just joined the church and they are wondering what is happening to people.
Najua watu wengine wameshaingia kanisa na wanashangaa ni nini inaendelea.
Now, if, for example, you stood up the first time I said,
Sasa kwa mfano, kama ulisimama wakati nilisema
and your neighbor did not stand up,
na jirani yako hakuweza kusimama,
it means that one had the right and the other one had the left.
inamaanisha ya kwamba mwingine alikuwa na wa kuume na mwingine alikuwa na wa kushoto.
Could you have known
Je, ungejua
that this person folds the hand that way?
ya kwamba huyu mtu amekunja mikono yake hivyo?
Is there something written in them that tells them to do it?
Yaani kuna kitu imeandikwa ndani yao ambayo inawaambia wafanye hivyo.
Even for you,
Hata kwako wewe
did you even think about that when I'm folding my hand, I will fold it this way?
uliwahi fikiria ya kwamba wakati nakunja mikono yangu ninakunja kwa njia hii?
But we just do it because it is our practice.
Lakini tunafanya tu kwa sababu ni mazoezi yetu.
It is by default.
Yaani ni mazoea tu, hatukufikiria.
We never think about it. It just flows.
Yaani inatoka tu.
But from today, I can assure you,
Lakini kuanzia siku ya leo ninakuhakikishia,
the minute somebody tells you fold your hands,
mtu akikwambia kunja mikono yako,
a thought will close your mind.
yaani kuna wazo itaingia kwa mawazo yako
And you will think about left over right or right over left.
na utafikiria kuhusu ule wa kuume juu ama ya kushoto, kwa sababu tayari ushajua
Because a consciousness has been brought to you about something which you have always been taking for granted that now suddenly has hit you, and you realize there is something that happens to me.
kuhusu kitu ambacho umekuwa ukichukulia kwa mzaha, na sasa umepata kujua na ukapata kujua ya kwamba kuna kitu kinafanyika kwangu
And it is something that is natural,
na ni kitu ya kiasili,
but I've never thought about it.
lakini sijawahi fikiria kuihusu.
Second thing I want you to see.
Kitu cha pili nataka uone,
When I told you to change,
wakati nilikuambia ubadilishe,
we are going against what you are used to.
yani tunaenda kinyume na kile umezoea.
The first time you start thinking it's difficult.
Mara ya kwanza ulifikiria ni gumu.
Second time you start thinking it's awkward.
Mara ya pili ulifikiria hii ni upuzi.
But if you do it once, twice, thrice, four times, it becomes usual.
Lakini ukifanya mara moja hadi tano, yani inakuwa kawaida.
See what I am doing now.
Ona kile ninafanya sasa.
I don't even have to think
Mimi hata sifai kufikiria
because I have done it.
kwa sababu nimefanya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Exceedingly, abundantly, above all we ask or think, according to the power that worketh in us.
Kuzidi, utele na hata zaidi ya yale tunaomba na hata kuwaza zaidi kulingana na nguvu za Mungu.
On Friday, we talked about think.
Ijumaa tuliongea kuhusu kufikiria.
We started reasoning, thinking.
Yaani tulianza kufikiria.
Yesterday, we went to imagine.
Jana tulienda kuwaza.
Creativity.
Yaani ubunifu.
Today, we want to do.
Siku ya leo tunataka kufanya.
Hello.
Hello.
Now unto him who is able to do.
Kwake ambaye anaweza kufanya.
Hello.
Hello.
He is able to do.
Yeye anaweza kufanya.
But how is God able to do?
Mungu anaweza kufanya namna gani?
Forget about the exceedingly abundantly above all that thing.
Sahau kuzidi utele na hata yenye iko juu.
He says he's able to do according.
Anasema anaweza kufanya kulingana.
He is able to do. Cut off this thing. Then you see according.
Yaani ondoa hii kitu na utaona kulingana ama kadiri.
According to the power that worketh
Kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
in us. It means
Inamaanisha
in the same level
katika ile kiwango,
or wavelength or the same pattern
yani ama ile msururu
of what works in us.
ya kile ambacho kinafanya kazi ndani yetu.
Now, let me give you another example.
Wacha nikupatie mfano mwingine.
If I had lights
Kama ningekuwa na mwangaza mbele yangu
in front of me and there was a screen behind me,
na kungekuwa na runinga hapa nyuma yangu,
When this light hits my hand,
Wakati hii mwangaza itaweza kumulika hii mkono,
you see my shadow on the wall.
utaona vipuli kwa ukuta.
If I do this,
Nikifanya hivi
on the screen you will see this.
kwa runinga utaona hivyo.
Are we together?
Tuko pamoja?
If I do this in the screen, it will do this.
Nikifanya hivi kwa runinga itafanya hivyo.
The power that worketh in this
Yaani ile nguvu inafanya kazi kwa hii
is manifested in that.
inadhihirishwa pale.
I don't know if you're seeing it.
Sijui kama unaiona.
If the power is not working in me,
Kama hiyo nguvu haifanyi kazi kwangu,
you cannot see it there.
utaiona pale.
That's why Jesus says, that which I see him do, I do.
Ndio maana Yesu alisema kile ninaona ukifanya ninafanya.
And that's why he says, without me, you can do nothing.
Na ndio maana akasema bila mimi hamwezi kufanya chochote.
I hope you are seeing where I'm going.
Natumai ya kwamba unaona mahali tunaenda.
That that power worketh in me, and that's why God is able to do exceedingly abundantly above that which I think. But it must start with what works in me.
Lazima ianze na kile ambacho kinafanya kazi ama inatenda kazi kwangu.
Now, things do not work until something happens to you.
Mambo hayawezi fanyika hadi kitu ikakutendekea.
Daniel, I think it's 10:32.
Danieli 10:32.
The Bible says this, if you can find it for me.
Biblia inasema hivi, kama unaweza nitafutia.
The Bible says this.
Biblia inasema hii.
Are you looking for it?
Je, unaitafuta?
Are you looking for it with your left hand or right hand?
Daniel 10:32.
Anyway, let me go quickly.
Wacha niende kwa haraka.
The scripture that says this.
Ile andiko inasema hivi.
Oh, you're still looking for it. It's 11:32. It's even that person is even sharper. You even know where I was going.
Alijua mahali ambapo ninaenda kwa makini.
You must be a right or a left.
Lazima wewe ni wa kushoto.
Don't worry.
Usijali.
Listen to what the Bible says.
Sikiza kile Biblia inasema.
And such as do wickedly against the covenant shall be corrupt by flattery. But the people that do know their God shall be strong and do what? Do.
Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano watakuwa na hodari na watatenda mambo.
Shall be strong and do. That's what I want to talk about. Do exploits means
Kufanya makubwa ni hii.
taking action.
Yaani kuchukua hatua.
Doing means not standing and waiting, but actively participating in changing something.
Kutenda sio kusimama na kungojea, lakini unahusika kwa kubadilisha.
They do exploits because they know God, but they do. It's not they speak exploits, they do.
Wanafanya mambo makubwa kwa sababu wanajua Mungu na si kwa sababu wanasimama, lakini wanafanya.
The problem is not that God is not causing things to happen,
Si kwa sababu ati Mungu anasababisha mambo yafanyike.
but people are not doing their parts.
Watu hawafanyi sehemu yao.
There are two parts to this thing.
Yaani kuna sehemu mbili kwa haya mambo.
There is a part for God to do.
Yaani kuna sehemu ya Mungu afanye na kuna sehemu yako.
Then there is a part for you to do. But we want God to do his part and do ours.
Lakini tunataka Mungu afanye sehemu yake na yetu.
Exceedingly abundantly above is for God.
Kuzidi na hata utele ni ya Mungu.
But according to the power that
Lakini kulingana na ile uwezo, kulingana na ile nguvu inafanya kazi ndani yetu.
worketh in us is ours. So if you don't let that power work in you, then the exceedingly abundantly will not happen.
Kwa kama hautaruhusu hiyo nguvu ifanye kazi ndani yako, ile utele na kuzidi haitapatikana.
There is a part you must do.
Kuna sehemu lazima ufanye na kuna sehemu Mungu lazima afanye.
Then there's a part God must do. The Bible says, resist the devil and
Biblia inasema ya kwamba simama kinyume na shetani na atakutoroka.
there is an action for you to do.
Yaani kuna ile hatua lazima ufanye.
Hallelujah.
Haleluya.
Call unto me and
Niite na.
there is a part for you to do.
Yaani kuna sehemu lazima ufanye.
Hallelujah.
Haleluya.
Give and it shall be.
Toa na
There is a part for you to do.
kuna sehemu yako.
So some of us who just want the second part
Yaani wengine wetu tunataka tu sehemu ya pili.
without what we need to do.
Yaani bila kufanya kile tunahitaji kufanya.
There is a scripture we love.
Kuna andiko tunapenda.
And my God,
Yote
According to his, that part, riches in glory in Christ Jesus.
kulingana na utajiri yake kwa utukufu kwa Yesu.
That is what? Philippians 4 what?
Hiyo ni Wafilipi
4:19. Have you ever read 17?
4:19. Je, umewahi soma?
Have you ever read 17?
Je, umewahi soma 17?
Have you ever read what is there?
Umewahi soma kile ambacho kiko pale?
What does it say?
Imesema namna gani?
Now let's go read again 19.
Wacha tusome 19.
But my God. Now let's go earlier there. Before we go to 17, we got 16, isn't it?
Wacha kabla hatujaenda 17 tuende 16.
What is in 16? Do you see why 19 came?
Unaona kwa nini 19 ilikuja?
Because 16 was there.
Kwa sababu alikuwa pale.
They gave so much to Paul, and Paul said, wow, now may my God.
Walipeana mengi sana kwa Paulo hadi akasema Mungu wangu.
16 comes before 19.
16 inakuja kabla ya 19.
For even in Thessalonica you sent once and again upon my necessity.
Kwa kuwa hata huko Tesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja.
And that's why he says, and my God.
Ndio maana alisema na Mungu wangu.
Now I've spoiled the scripture for you.
Nimeharibu sasa andiko kwako.
Because we always want the other part, but our part we do not want to do.
Yaani kwa sababu unataka ile sehemu nyingine, lakini sehemu yetu hutaki.
Do you know we love this part that says good measure?
Unajua tunapenda sehemu ambayo inasema yani kipimo kizuri.
You know good measure?
Unajua kipimo kizuri?
Pressed down,
Yaani ambayo imefinywa na kutingizwa pamoja na kutiririka.
shaken together. But what comes before it?
Lakini ni nini inakuja kwanza?
Give, and it shall be. We don't want the first part, we want the second part.
Hatutaki sehemu ya kwanza, tunataka ya pili.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody says, and the windows of heaven,
Mtu akasema ati madirisha ya mbinguni.
the blessing that shall follow you will overflow. And if I open the windows of heaven, but what comes out there?
Nikifungua madirisha ya mbinguni, ni nini inatoka kwanza?
What comes before it?
Ni nini inakuja kwanza?
Hiyo msiseme sana, because some people, you will start giving people anxiety,
Mtaanza kupatia watu kiwewe.
pressure.
Yaani ile msukumo.
Listen, there is a part for you to do.
Sikiza. Kuna sehemu yako lazima ufanye.
Then God does his part.
Na Mungu atafanya sehemu yake.
And then God is interesting.
Mungu ni wa ajabu.
He always does the opposite.
Yaani anafanya kinyume kila wakati.
He tells you to do things which you find strange.
Yaani anakuambia ufanye mambo ambayo ni mageni.
Are you seeing where awkward is coming?
Unaona sasa mambo ya kipusa yanakuja.
He tells you to do things against what you have been doing.
Yaani anakuambia ufanye kinyume na vile ambavyo umekuwa ukifanya.
In our understanding, if you want to live,
Kwa kuelewa kwetu, kama unataka kuishi,
you know how you want to live. He tells you die.
unajua unataka vile ambavyo unataka kuishi, anakuambia ukufe.
That is God.
Huyo ni Mungu.
Awkward.
Yaani haieleweki.
Is there any of you who wants to be a leader? Serve.
Kuna mtu mwingine ambaye anataka kuwa kiongozi, tumika.
Do you want to receive? Give.
Unataka kupokea, peana.
Are you seeing how God organizes his things?
Unaona vile Mungu anapanga mambo yake.
Can I tell you now?
Wacha nikwambie sasa.
Go and find out if there is any promise in the Bible that does not have a condition.
Enda ukaweze kufanya upelelezi. Kama kuna ahadi kwa Biblia haina masharti.
All promises of God have a condition.
Ahadi zote za Mungu ziko na masharti.
The only thing you don't have a condition is God's love.
Kitu kimoja tu haina masharti ni upendo wa Mungu.
You know, human beings turn it around.
Unajua wanadamu wanaipindua.
You put conditions for love and then you remove conditions for promises.
Tunaweka masharti kwa upendo alafu tunatoa kwa ahadi.
Look at all the promises.
Angalia ahadi zote.
And this is a promise that you will live long
Na hii ni ahadi ya kwamba utaishi kwa muda mrefu kwa ile nchi Mungu atakupatia.
in the land that the Lord is giving you. When you honor your father, there's somebody here who's flowing, eh? Kuna roho hapa.
Ukiheshimu baba yako.
Somebody's understanding what I'm talking about.
Kuna mtu anaelewa kile ninasema?
Are you seeing what I'm saying? Because we always want that part where God does and we receive.
Unasikia vile nasema?
That's why the church has become a receiving church.
Tunataka kila wakati mahali Mungu anafanya na tunakosa. Ndio maana tumefanyika kuwa kanisa la kupokea.
A receiving church. You tell people to bring their empty heads here. We pour your empty hands on the empty heads and empty things happen.
Unataka tumwage kwa mikono yako mitupu, kwa kichwa yako mitupu.
Because we are believed in a receiving, receiving, receiving.
Kwa sababu tumeamini kupokea, kupokea.
You tell people, come here, buy. If you buy this thing, you will go with it. You will eat this.
Unaambia watu ukikuja hapa,
You will, because you do not want to pay the price of prayer. You just want somebody to give you a cloth and you go away with it.
wewe hutaki kulipa gharama ya maombi, ndio maana unataka mtu akupatie nguo.
In the book of James,
Katika kitabu cha Yakobo, hivi ndivyo Biblia inasema.
this is what the Bible says. Is any of you happy?
Kuna mmoja wenyu ambaye ako na furaha, imba nyimbo.
Sing songs. Upande hii ndio kanisa imeshika. Is anyone happy?
Kuna mtu amefurahia, imba nyimbo.
Sing songs. But if anybody is sick, what does he do?
Lakini kama kuna mtu mgonjwa anafanya nini?
Call the elders of the church.
Iteni wazee wa kanisa na watawawekelea mikono.
They will lay hands on you. But if anybody is in trouble, what is he supposed to do?
Lakini kama mtu ako shidani afanye nini?
Let them pray, not call the pastor.
Wacha waombe. Wacha waombe.
Hello. But we don't want that part. We don't want to pay the price.
Lakini hatutaki hiyo sehemu. Hatutaki kulipa gharama.
But we want the gifts.
Lakini tunataka vipawa.
We want the present.
Tunataka baraka.
We want that God is giving.
Tunataka ule Mungu anapeana tu.
That's why people want a shortcut. They want you to prophesy over my life.
Ndio maana watu wanataka njia ya mikato ya kutabiriwa.
A prophet says, I want to prophesy. And you hear a lady say, prophesy.
Nabii anasema ya kwamba nataka kutabiri, anaambiwa tabiri.
That's why you find ministers of God wanacheza na watu sarakasi.
Yes.
They know what you want and they bring it to you because they want you to hear what you want to hear.
Wanajua kile unataka. Wanakuletea hiyo kwa sababu wanataka usikie kile unataka.
They want you to believe that you can live the life the way you want to live it and God will still bless you.
Yaani wanataka wakuambie ya kwamba utaishi vile unataka na Mungu bado atakubariki.
That's why in Sotik you even hear somebody tells you, once you're born again, you're born again.
Ndio maana unasikia mtu akikwambia ukishaokoka ushaokoka.
You will never backslide so long as you're born again, it's okay.
Hautarudi nyuma.
Don't even tithe, because those tithes zilikwisha na the old tradition.
Wacha hata kutoa fungu la 10, hiyo iliisha na ile kisasi ingine.
A gospel of the devil. Why? Because there are promises that God gives you, we must meet the condition.
Kuna ahadi Mungu anakupatia, lazima tukutane na zile masharti tutimize.
He who finds a good thing
Yeyote ambaye atapata kitu kizuri ni yule ambaye amepata mke.
is the one who found a wife. Finding is not easy.
Yaani kutafuta si rahisi.
Finding is an active word.
Yaani kupata ni neno ambalo linafanya kazi.
The same find is the one that is used when Jesus was given the scroll.
Yaani hilo linafanyika, na hilo neno ilikuwa wakati wa Yesu, wakati alipewa maandishi.
He looked for a place and found place that it was written.
Yaani alitafuta na akapata mahali ambapo palikuwa ameandikwa, Roho wa Mungu yu juu yangu.
The Spirit of God is upon me. He searched for it and found.
Yaani alitafuta na akapata.
It is a process.
Yaani ni mchakato.
You don't get a wife by sitting in your sitting room.
Haupati mke kwa kukaa kwa chumba chako cha kula.
My brother, you buy chocolates.
Unanunua chokoleti.
You learn some language.
Yaani unajifunza lugha.
You give flowers.
Unapeana maua.
You take out for dinner.
Yaani unampeleka nje kwa makuli.
You propose.
Yaani wewe unamchumbia.
Then you find.
Alafu sasa upate.
Hallelujah.
Hallelujah.
So you want bishop to do. You want bishop to do everything for you.
So mnataka askofu awafanyie kila kitu.
Even organize a picnic for young people.
Hata awapangie mahali pa kukutana kwa watu wadogo.
He brings the food and nyama for you.
Analeta chakula na nyama mkule.
Then even when a sister sits next to you, you even want the pastor to say, speak to your neighbor.
Hata dada akikaa karibu na wewe, unataka mchungaji aseme nena na jirani yako.
There is your part to do.
Kuna sehemu yako ya kufanya.
Hello.
Halo.
There is a part for God to do.
Kuna sehemu ya Mungu
There is a part for you to do.
na kuna sehemu lazima ufanye.
Do you know where the problem is?
Unajua shida iko wapi?
We have been brought up to believe
Sisi tumelelewa hivi kwamba tunahitaji kuamini
that we are receiving.
ya kwamba tunapokea.
And what we were taught,
Na kile ambacho tulifunzwa,
when you see somebody with a skin that doesn't look like yours,
ukiona mtu ako na ngozi tofauti na yako, unaenda ukiombaomba.
you go begging. Because a black man
Kwa sababu mtu mweusi
is supposed to receive.
anafaa kupokea.
You think dollar
Unafikiria dola
means donation.
inamaanisha kutoa.
Can you help your neighbor just to understand the difference?
Saidia jirani yako aelewe tofauti.
This is why you should sit next to a good neighbor.
Ndio maana unafaa kukaa karibu na jirani ambaye ni mzuri.
I am just concerned that after this service, somebody may just find a wife.
Yaani nashindwa tu baada ya hii mkutano mtu anaweza pata mke.
Some of them are very committed to speaking to their neighbors.
Kwa sababu wengine wamejitoa sana kuongea na majirani yao.
And I am not looking this side.
Na mimi siangalii pande hii.
Listen,
Sikiza.
we have been controlled and we have been conditioned wrongly.
Sisi tumetawalwa na kuwekwa vibaya.
We have been brought up wrongly.
Tumelelewa vibaya.
If you're somebody who has done psychology,
Kama wewe ni mtu ambaye amefanya saikolojia,
there is something they talk about called Pavlov's dog.
kuna kitu wanaiita Pavlov's dog.
Hiyo umbwa, let me speak Kiswahili so that you understand. Kuna umbwa ambaye alifanyishwa, ilikuwa ni utafiti. Wakaweka umbwa pale, wakati mmoja. But let me just speak in English because this thing will go far.
Hii kitu itaenda mbali nikiongea Kiingereza.
But recently my wife was in another country and there is some people who are watching me preaching.
Juzi mke wangu alikuwa ng'ambo na kuna watu walikuwa wanatazama nikihubiri.
That's the time I realized that we do disservice to people.
Na hapo ndipo nilipata kujua tunafanyia kazi watu.
That the Americans are so excited with the message, and then I move into Kiswahili.
Yaani walikuwa wamechangamka na ile ujumbe, alafu nikaingia kwa Kiswahili.
And then the guy is asking, where are the subtopics? Where are the subtitles? Where are the subtitles?
Ule akauliza kichwa cha ujumbe iko wapi?
Because they want to follow.
Kwa sababu wanataka kufuata.
So because this will go very far, let me just say that in English.
Kwa sababu hii itaenda mbali, wacha niseme kwa Kiingereza.
Pavlov's dog.
Pavlov's dog ama umbwa anaitwa Pavlov.
A dog was being conditioned
Yaani ni ile umbwa alikuwa amewekwa ili huyo
so that that dog, somebody has found it. My brother, you're overthinking. Yes. Now, that dog was being conditioned so that I ring a bell and bring food.
umbwa alikuwa amewekwa hivi kwamba ninaweza piga kengele na ninaleta chakula.
So the exercise was every time I bring food, I ring the bell.
Ile mazoezi ni kwamba kila wakati nikileta chakula ninapiga kengele,
So that the dog connected the bell to food.
ili ule umbwa ajue kengele imelia na chakula iko.
That continued for some time.
Hiyo iliendelea kwa muda.
Then one time,
Alafu wakati mmoja wangepiga ile kengele na wasilete chakula.
they would ring the bell and not bring the food. The same condition that was there before
Ile hali ambayo ilikuwa hapo awali
was exhibited because the dog connected the bell to the food so much that it was one thing.
ilikuwa inaendelea, kwa sababu ile umbwa aliweza kuunganisha chakula na kengele hivi kwamba ikatibu.
That's a process called conditioning.
Hiyo ni ile mchakato ambaye umewekwa.
You are being conditioned. You are being made to connect something that you cannot separate them.
Wewe unafanywa ukaweza kuunganisha kitu ambayo hautatenganisha.
That's why now Pentecostal church have been connected to noise.
Ndio maana Wapentekoste wameweza kuunganishwa na kelele.
So there's so much noise, we connect that with the Spirit of God.
Yaani tunaunganishwa na kelele bila Roho Mtakatifu.
Are you getting what I'm saying?
Unapata kile ninasema, ile kuwekwa.
Conditioning. When they removed the bell,
Wakati walitoa ile kengele,
we still thought the food was there.
yani bado tunafikiria kuna chakula pale.
It took some time until now the dog had to now start learning that it's not necessarily
Ilichukua muda kabla ule umbwa ajue ya kwamba si lazima,
connected.
sio lazima imeunganishwa.
But you know the strange thing about conditioning?
Lakini unajua kitu ya kutatanisha kuhusu kuwekwa hali, ukiacha kupiga,
That when you stop ringing the bell, I mean you continue ringing the bell and not bringing the food,
yani ukiendelea kupiga ile kengele na ukose kuleta chakula,
after some time the dog catches and said, ah, hii ni kengele.
baada ya muda ile umbwa akashika na akasema hii ni kelele, hakuna chakula.
There's no food. So
Kengele,
now they'll just say, mm.
watasema tu
But if you bring back the meat
Lakini ukirudisha ile nyama na upige ile kengele,
and you ring the bell, they quickly connect back because it was in them.
yani wanaunganisha kwa haraka kwa sababu ilikuwa ndani yao.
Now, are you seeing where I'm going?
Unaona mahali naenda?
We have been conditioned
Sisi tumewekwa kwa hali
that pastor, prayer.
yani ya kwamba maombi ya mchungaji,
Member, bring the head.
yani mshirika leta kichwa.
So I want to pray, you bring the head.
Nataka niombe unapoleta kichwa.
I want to pray, you bring the head.
Nataka niombe, lete kichwa.
So at one point, even before I want to pray, you bring the head.
Yani hata kabla sijasema nataka kuomba, unaleta kichwa, kwa sababu umewekwa kwa ile hali.
Because it is conditioned. You see where I'm going?
Unaona mahali ninaenda?
You tell people,
Unaambia watu
I want us to get into the time of prayer.
nataka tuingie katika maombi,
Because we have been doing it this way.
kwa sababu tumekuwa tukifanya hivyo.
The minute I say stand up, we want to pray,
Nikisema tu tusimame tunataka kuomba,
somebody starts moving.
mtu anaanza kutembea na anasakata ndimi.
I just said prayer. But for me, prayer is connected to,
Nilisema kuomba, lakini mimi maombi imeunganishwa na hivyo ndivyo maombi ilivyo.
that is how prayer is. In other places, when you say we want to pray,
Kwa mahali pengine ukisema tunataka kuomba, wanapiga magoti.
they kneel down. So that now, connection between prayer and that action is such that if they don't kneel, they don't feel like they are prayed.
Ili sasa ile maombi na ile kupiga magoti yani haitafanya kazi kama hawatafanya hivyo.
Others, it is opening their eyes when praying.
Wengine ni kufungua macho wakiomba,
Because when you say tuombe, people close their eyes.
kwa sababu tukiomba watu wanafunga macho.
Some of them even put their hands together.
Wengine hata wanaweka mikono yao hivi pamoja, kwa sababu hivyo ndivyo ulifundishwa kwa Sunday school.
Because that's how you are taught in Sunday school. Because you want to pray.
Kwa sababu tunataka kuomba
For all this that we are about to take,
kwa yale yote ambayo tuko karibu kula, tuko na shukrani na tunaomba.
we are grateful and you pray. Now, if you are in a Pentecostal church where some of these guys grew up when we were teaching them to pray,
Kama uko kwa kanisa la Kipentekoste, mahali ambapo askofu wetu walikuwa wakati walikuwa wanafunzwa kuomba,
we learned that as a Pentecostal preacher, you don't pray with your eyes closed.
tulijifunza ya kwamba kama mhubiri wa Kipentekoste haufai kufunga macho ukiomba,
Especially when you're laying hands on people.
sana sana ukiwekelea watu mikono,
Hallelujah. So you don't come and close your eyes and pray.
haufungi macho unapoomba.
That's how we were, because demonic manifestation do not know your eyes are closed.
Hivyo ndivyo tulikuwa, kwa sababu udhihirisho ya kimapepo hawajui macho yako yamefungwa.
They can lay hands on you.
Wanaweza kukuwekelea mikono.
She knows some meetings we have been.
Anajua mikutano tumekuwa,
You're having a holy communion and you turn and somebody comes with a chair. Yani pepo inainuka paka mumama mdogo anabeba kiti anakujia pastor.
yani mnakula meza ya Bwana, unageuka unapata mtu ako na kiti anataka kugonga pasta.
So if you're the pastor who closes your eyes in prayer,
Kwa hivyo kama unafunga macho kwa maombi ukiwa mchungaji,
we might be praying for you after a time.
tunaweza kukuombea baada.
But you see, that is connected to that church.
Lakini unaona hiyo imeunganishwa na hiyo kanisa.
But because of our habits, we have assumed that God moves in a habitual way.
Lakini kwa sababu ya tabia zetu, yani tumefikiria ya kwamba Mungu anatembea kwa hali ya kitabia.
If you want the anointing of God,
Ukitaka upako wa Mungu,
we must lay hands on you and pour oil on you.
lazima tukuwekelee mikono, tukumwagie mafuta.
We have connected anointing to oil and laying of hands.
Yani tumeunganisha upako kwa kuweka mikono na mafuta.
So if the pastor does not call you
Kwa hivyo kama mchungaji hatakuita akuwekelee mikono,
to lay hands on you, you did not receive a blessing.
wewe hujapokea baraka.
Hello.
Hello.
We have connected, we have been conditioned.
Sisi tumewekwa kwa hali,
And some things we have been so conditioned that we do not do.
na mambo mengine tumewekwa kwa hiyo hali hivi kwamba hatufanyi,
Because God is supposed to give.
kwa sababu Mungu anafaa kupeana.
So we have been taught the promises of God without conditions.
Kwa hivyo tumefunzwa ahadi za Mungu bila masharti, na sisi tumejifunza.
And we have learned it. But I came here today to shock you
Lakini nimekuja hapa kukushtua
that what you are doing is not necessarily what God said you must do.
ya kwamba ile unafanya sio kile Mungu alisema.
The fact that you have repeated something so many times and it has worked does not mean that that is what was making it work.
Ukweli ni kwamba kama umerudia kitu mara mingi haimaanishi ya kwamba hiyo ndio ilikuwa inafanya ifanyike.
It could be different.
Inaweza kuwa kitu tofauti.
Left can go over right.
Yaani kushoto inaweza enda kwa kuume, kuume inaweza kwenda juu ya kushoto,
Right can go on top of left. And you had nothing to do with it.
na hauna chochote la kuweza kufanyia.
But I want to bring a new thought to you.
Nataka nikuletee wazo mpya.
Can you change what you have been doing?
Unaweza Badilisha kile umekuwa ukifanya.
So I want to provoke you to change.
Nataka nikuchokose ukaweze kubadilika.
And I want to tell you that it might not be simple.
Na nataka nikwambie inawezekana kuwa si rahisi.
It might be awkward
Inaweza kuwa haieleweki kwa sababu hujazoea, lakini inawezekana.
because you are not used to it. But it is possible. Can I repeat that?
Nirudie hiyo.
It can be awkward,
Inaweza kuwa haieleweki, lakini inawezekana.
but it is possible. It is possible for you to start praying when you're kneeling down,
Inawezekana uanze kuomba kama umepiga magoti, kama umezoea kusimama.
if you're used to standing. It is even possible for you to start giving if you have not been giving.
Inawezekana uanze kutoa kama haujakuwa ukitoa.
It's even possible for you to be fasting if you have not been fasting.
Inawezekana uanze kufunga kama hujakuwa ukifunga.
It is possible for you to honor God if you have not been honoring.
Inawezekana uheshimu Mungu kama hujakuwa ukiheshimu.
Can I say this one?
Niseme hii.
It's also possible for you to be keeping quiet.
Inawezekana pia unyamaze.
Because some of you, if you are given a punishment, the greatest punishment is keeping quiet for the whole day.
Kwa sababu wengine wenyu kama mnaweza adhibiwa, kuadhibiwa ni kunyamazishwa siku nzima.
Especially when the stories are juicy around you.
Sana sana hadithi ikifana ikiwa imekuzunguka.
Kuna kakitu kanaingia huko, unataka kusema alafu una... Do you get what I'm talking about?
Unashika kile ninasema.
Maybe some of you need to get to a place of silence.
Labda wengine wenyu mnafaa kuingia katika eneo la kunyamaza.
What am I dealing with today?
Ni nini nakabiliana nayo siku ya leo?
That you must start doing something.
Ya kwamba lazima ufanye kitu.
And what you start doing should not be what you have always been doing by default.
Na kile utaanza kufanya sio kile ambacho umekuwa ukifanya tu kiholela.
This life, I have learned that everything you do by default, the easier way is normally the wrong way.
Hii maisha nimejifunza ya kwamba kila kitu ambacho umekuwa ukifanya tu kwa sababu ya kufanya, unafanya kwa njia mbaya.
Anything you do the easier way by default is normally the wrong way.
Yaani kila kitu ambacho umekuwa ukifanya tu sababu ya kufanya, unafanya kwa njia mbaya.
Everything that brings profit must cost you something.
Kila kitu ambacho lazima kilete faida, lazima ikugharimu.
You must put something into it.
Lazima uweke kitu kwayo.
And that's why we need to change.
Ndio maana tunahitaji kubadilika.
Exceedingly, abundantly, above
Kuzidi na hata kwa utele na kuzidi juu yake.
does not just happen, it works according to the power
Haifanyiki, lakini inafanyika kupitia uwezo.
that worketh in us.
Yaani inafanyika kupitia ile nguvu tumepewa.
And for it to work,
Na ili ikaweze kufanyika, lazima ufanye.
you must do. So I want to challenge you today.
Nataka nikupe changamoto leo.
Before afternoon,
Kabla ya adhuhuri,
you must do something you have not been doing.
lazima ufanye kitu chenye haujakuwa ukifanya.
Be writing something that you have done new.
Andika kitu ambacho umefanya kipya.
Consciously.
Yaani ukiwa timamu.
Purpose to change something
Yaani hakikisha umebadilisha kitu
for the better.
kwa bora.
You will see what happens.
Utaona kile kitafanyika.
I want to take you through a few thoughts.
Nataka nikupeleke kupitia mawazo machache.
I know my time is over, just 5 minutes.
Najua masaa yetu yameisha.
Listen, you are not going to build a house until you dig the first hole.
Sikiza. Hautajenga nyumba kabla hujachimba shimo ya kwanza.
Don't wait for the stones to come. Don't wait for the ballast to come.
Usingojee mawe yakuje. Usingojee ile mchanga ikuje.
Today, go and start digging the foundation.
Siku ya leo enda uchimbe ile msingi.
Because every foundation you dig,
Kwa sababu kila msingi unachimba,
God starts working on it.
Mungu ataitendea kazi.
Can I give you a secret? Even from the US it works. Listen.
Nikupatie siri, na hata kule US inafanya kazi.
You never build a house because you have money.
Haujenge nyumba kwa sababu kuna pesa.
Actually, the people who build houses don't have money.
Wale watu wanajenga nyumba si eti kwamba wako na pesa.
That's why they build them.
Ndio maana walijenga.
So those of you who the desire, I'm talking to somebody here, you have always wanted to build. You bought a plot and you fenced it and you are hoping God will give you money.
Ninanenea mtu ambaye amenunua ploti na akaweka sengenge na unatumai Mungu akupe pesa.
Can I tell you how God works?
Nikwambie vile Mungu anafanya kazi,
He's waiting for you to do.
anangojea ukaweze kufanya.
And you're waiting for him to do.
Na wewe unangojea afanye.
Guess who will outdo the other one?
Tazama nani atashinda mwingine.
Because 1,000 years for him is like a day.
Kwa Sababu siku 1000 kwake ni kama siku.
We are waiting for each other tuone nani ata blink first.
Yaani tunangojea nani atashinda.
I wait, you wait.
Wacha ningoje, ungoje.
For me, 1,000 years is like a day.
Mimi kwangu miaka 1000 ni kama siku.
It's like, 2,000 imeenda.
Ni kama 2000 imeenda.
He was with Abraham. He was with somebody called Methuselah. Just find out how long Methuselah stayed.
Alikuwa na Abrahamu na Methusela.
All those people. And then you are waiting for him to move.
Hao watu wote.
Listen, it is better for you to move.
Na wewe unangojea atembee. Afadhali usonge.
Start doing something.
Anza kufanya kitu.
Go to that plot and prophesy to that plot.
Enda kwa hiyo ploti na ukaweze kutabiria.
Even if it doesn't have a fence, come around and start putting sticks around it.
Hata kama haina sengenge, tafuta vijiti na uweke.
Put a stick there, it marks the boundary, puts it here.
Enda uweke kijiti, inaweka mpaka.
God will give you barbed wire for that fence.
Mungu atakupatia sengenge kwa sababu ya hiyo,
Because he gives you the desire of your heart.
kwa sababu atakupatia tamanio ya moyo wako.
But your desire is manifested desire, not quiet.
Lakini tamanio yako ni ile inadhihirishwa, si ile imenyamaza.
That's why you must bring it out in doing.
Ndio maana lazima uilete kwa utendaji kazi.
You want to do a job and you have never sent any CV anywhere.
Unataka kufanya kazi na hata hujawahi tumana stakabadhi zako mahali popote.
You are waiting for them to advertise.
We unangojea wakaweze kutangaza.
And they are waiting for you to show interest.
Yaani na wanangojea ukaweze kuonyesha unataka.
I want you to provoke your faith today.
Nataka uchokoze imani yako leo.
Do something that needs an action.
Fanya kitu ambacho inahitaji kutenda kitu.
Go into that room and see that child who has been disturbing you.
Enda kwa hiyo rumu yako ama chumba chako na ukalishe huyo mtoto amekuwa akikusumbua.
Don't even, I mean, go to that room and challenge the spirits around that place.
Enda ujifungie pale na ukaweze kukabiliana na maroho.
Do something different.
Fanya kitu ambacho ni tofauti.
Start speaking to the atmosphere.
Anza kuongelesha mazingira.
By the way, speaking to yourself doesn't mean umegoroka.
Ukijiongelesha haimaanishi ya kwamba kichwa imeruka.
Uh-uh. By the way, sometimes for you to be normal, you must speak to yourself.
La hasha. Wakati mwingine ukuwe timamu lazima ujiongeleshe.
Ekareke. Hello.
Hello.
Somebody's looking at me. The Bible says this.
Kuna mtu ananitazama.
Listen.
Biblia inasema hivi.
The Bible says, David spoke to himself and said this.
Biblia inasema Daudi akajiongelesha na akasema,
My soul, why are you downcast with me?
nafsi yangu mbona uko chini?
You must rise up and praise the Lord.
Lazima uinuke usifu Mungu.
Whom was he speaking to?
Alikuwa ananenea nani?
If you read the Bible, Nehemiah very well, King James says, and Nehemiah discussed with himself.
Ukisoma Nehemia vizuri, yaani Nehemia alijadiliana na yeye.
Kujiita mkutano. That's where it comes from.
Alijiita mkutano.
Hello.
Hello.
So you must discuss with yourself some of these things.
Lazima ujiite mkutano na uelezane mambo kama haya.
You say, why am I not doing business?
Kwa nini sifanyi biashara?
What's wrong with me?
Shida iko wapi?
Kwani nilipigiliwa hapa na msumari? What do you think Hannah was doing when she was praying?
Unafikiria Hana alikuwa anafanya nini akiomba?
Do you think Hannah was just there saying, Aki mimi, aki mimi maisha yangu?
Unafikiria alikuwa anaongea tu?
Hannah was saying, can't God change this thing?
Hana alikuwa anasema, je, Mungu hawezi badilisha haya mambo?
Are you saying that God, the God who created this guy, anaongea paka mtu anaona ni kama huyu ni mlevi? Do you know how walevi speak to themselves?
Yaani unajua vile walevi wanajiongelesha.
Are you now seeing the point? Are you seeing why you are supposed to be filled and be drunk in the Holy Ghost? You get so much until a drunkard will come and say, Mimi ndakuchapa wewe.
Unaona maana ya kuweza kulewa roho. Mlevi atakuja na anasema nitakuchapa.
And he doesn't fear anything. And the guy comes and says, unafikiria mimi nakuogopa?
Nao au alafu anasema
He comes, goes back and goes back and he greets you.
yani anaenda mbele na nyuma.
Habari? Are you seeing what I'm saying?
Unaona kile ninasema?
Does he fear that says, oh, yeah, no, there's a boldness that comes in there.
Je, anaogopa chochote?
They speak to themselves.
Kuna ile ujasiri inatoka.
In fact, when they come, somebody says that if you want to hear a drunkard say the truth, he gets drunk, alafu anaambia watu ukweli.
Ukitaka kusikia mlevi akisema ukweli, anaenda kukunywa kwanza na ukweli itatoka.
Are you getting what I'm saying?
Mnasikia kile ninasema?
We need to start discussing with ourselves.
Tunahitaji kujadiliana na nafsi zetu.
Go to your wardrobe and look at, put on a dress and go to the mirror.
Enda kwa wardrobe yako na uende kwa kioo.
Look at that face and say, kwani hii sura hii haiwezi olewa?
Angalia hiyo uso na uiongeleshe, kwani hii sura huwezi olewa?
Ni nini mbaya na hii sura? If you have a full mirror and you have a pot, breathe in and then speak to yourself.
Kama uko na kioo yote, wewe pumua kwanza na ujinenee.
Hello.
Lo,
Okay, I shouldn't have looked that side.
singeangalia pande huo.
But do you get what I'm saying? What I'm trying to tell you now, you may not pick the seriousness of this, but in the spirit, I want somebody to be provoked to change something.
Kile najaribu kukuambia sasa, unaweza ona simaanishi chochote, lakini kwa kiroho nataka mtu achokoze.
Change something. Don't always do what you... I've been dressing like this, Nini. I am telling myself from today, I'm changing.
Nimekuwa nikivaa hivi kuanzia siku ya leo, nabadilisha.
I'll be smart.
Nitakuwa mrembo.
I may not be rich, but I'll be smart.
Mimi sitakuwa tajiri, lakini nitavaa vizuri.
Change something in the house. Even if it's a chair, change it. Angalia upande ile. Change something.
Hata kama ni viti, pindua, badilisha.
Change something. Let your mind change. Let there be a newness.
Wacha mawazo yako ibadilike.
Come into the house and feel. Hata kama ni kitambaa, toa, weka ingine. Just come into that place with a new feeling.
Kuja kwa nyumba toa. Amen.
And you see how God responds to new things.
Na utaona vile Mungu ataweza kujibu.
Don't just stay left over right and you do not know that right over left can work.
Wacha tu ukae kishoto, kushoto ikuwe juu ya ile ya kulia.
It may be awkward, but it is possible.
Inaweza kuwa haieleweki, lakini inawezekana.
Don't wait for God to do. Do it.
Usingojee Mungu afanye, wewe fanya.
Do it yourself.
Wewe fanya mwenyewe.
Do it yourself.
Wewe fanya mwenyewe.
Come and tell God, I am doing it.
Kuja na uambie Mungu ninafanya.
Look at all the promises he has given you. Do your parts.
Angalia ahadi zote amekupatia, fanya sehemu yako.
Come close to me and I will come to you. Do your parts.
Kuja karibu na mimi, nitakuja karibu na wewe. Fanya sehemu yako.
Hallelujah. I'm provoking you to look at the promises and do your part.
Na kuchokoza uangalie ahadi na ufanye sehemu yako.
Do, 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 do.
Fanya.
Start doing it. It says, pray and I will answer.
Anza kufanya.
Ask, call unto me and I will take that part.
Nasema omba na nitajibu. Yaani niombe na mimi nitajibu.
You can challenge yourself before the Lord.
Unaweza jipea changamoto mbele za Mungu.
Change something. Change your hairstyle.
Badilisha hata nywele zako.
Change something.
Badilisha kitu.
Just do something different.
Fanya kitu kitofauti.
Do something that will direct you towards what God has called you.
Fanya kitu itakuelekeza kwa kile Mungu amekuitia.
You feel you want to write, get a piece of paper, start writing.
Kama unahisi utaandika, chukua karatasi na uanze kuandika.
You have songs in your heart, start. Start the first.
Kama uko na nyimbo ndani yako, anza kufanya.
Start it. Do it. Hallelujah.
Amen.
Start doing something.
Anza kufanya kitu.
This thing of procrastination and waiting, you will never do it.
Hii kitu ya kuchelewa na kungojea hautawahi fanya kitu.
When is the best day to start something? Today.
Kitu kizuri itatoka wakati utaanza kitu.
Today.
Siku ya leo.
I'm waiting. Mimi nitaingia biashara.
Nangojea nitaingia kwa biashara.
Ndafungua M-Pesa shop. You know, M-Pesa shop cannot be opened if you have been buying tropicals every day.
Duka la M-Pesa haiwezi funguliwa kama unamumunya switi kila siku.
Tropical is not an investment.
Tropical sio kuwekeza.
If you can't save money for tropical, you will not save money for M-Pesa shop.
Kama hautaweza kuwekeza pesa ya Tropical, hautawekeza ya M-Pesa.
So start today.
Anza leo.
Can I read you a scripture that we have always been misinterpreting?
Wacha tusome andiko ambayo tume tafsiri vibaya.
The Bible says, he who is faithful in small things.
Yeyote ambaye ni mwaminifu kwa mambo madogo
What's the next line? That's the wrong one. It does not say will be faithful. It says is faithful.
ni mwaminifu. Inasema ni mwaminifu.
Hello?
Hello.
Do you have the scripture somewhere?
Uko na hiyo andiko mahali?
Can we read it?
Wacha tusome.
He that is faithful in that which is least is faithful.
Yeye aliye mwaminifu kwa madogo, yeye huwa mwaminifu.
Because some of us are waiting that I'll be faithful here, then when it comes, I will be faithful. If you are not faithful now, you are not faithful then.
Wengine wanasema ya kwamba nitaanza kukuwa mwaminifu kama ile itafanyika. Hautakuwa mwaminifu hadi uanze kuwa mwaminifu.
So you start now. If you can't brush your shoes and it is one pair, you can't brush them when they are 10.
Unaanza sasa. Kama upigi rangi kiatu yako kama ni pea moja, hautangojea zingine zikuje uanze kupiga.
You don't brush your teeth now, you won't brush it 5 years later.
Kama hautasugua meno yako saa hii, baada ya miaka 5 hautawahi sugua.
You are not tithing now with 10,000 amount. If you get a million, you will not tithe.
Kama hautoi fungu la 10 ya 10,000 saa hii, usingojee ati utatoa ya milioni 1.
If your one-bedroomed house is not clean now, you will not clean it if it is 4-bedroomed.
Kama nyumba yako ya chumba moja si safi saa hii, hata ikiwa chumba 4 itakuwa safi.
Change your mind now.
Badilisha mawazo yako sasa.
Remember this hand here and the light. What we see there big is this hand here.
Kumbuka hii mkono na mwangaza. Kile kitu kinaonekana pale ni mkono hapa.
The light is just a reflection. What you see on the wall is what I am.
Yaani mwangaza tu, mwangaza inaonyesha tu kile nilivyo.
So if you sleep
Kwa hivyo kama utalala
at 9 o'clock and you wake up at 7 o'clock and you hope to make money,
saa 3 na unaamka saa 1 ya asubuhi, yaani na unatarajia kufanya
Hoping.
Kile kitu tu iko ni kutumainia.
9 o'clock umelala, paka 7 in the morning.
Saa 3 umelala mpaka saa 1.
You are not interceding, you are not praying, you are not investing.
We hauombi, yani hauwekezi.
Hata afadhali useme mimi nimeamuka nimeomba. At least you're investing in another kingdom.
Kama ni maombi utakuwa umewekeza kwa hiyo ufalme mwingine.
Some of you, even before your head hits the bed, umelala.
Wengine wenyu hata kabla kichwa haijafika chini ushalala.
Hata kuomba umesahau. Unaamuka paka alarm inalia mara 4 haujaamuka.
Ala minalia mara 4 na hujaamka.
I know the Bible says that he gives sweet sleep to those he loves.
Ninajua Biblia inasema ya kwamba yeye huwapa usingizi wale wanampenda.
But have you also heard that poverty will hit you like a bandit?
Lakini ukilala ufukara pia itakugonga.
A little sleep, a little slumber.
Yaani usingizi mdogo, usingizi mdogo,
Na poverty itakupiga kama nani?
ufukara itakugonga kama jambazi.
Jambazi. Hello.
Lo,
We must do something. Brethren, there's a part we must do.
lazima tufanye kitu. Kuna sehemu yetu lazima tufanye.
You must invest.
Lazima tuwekeze.
You must put a knife to your throat if you are a glutton.
Lazima uweke kisu kwa shingo yako.
That's what the Bible says. If you eat a lot, it says put a knife to your throat. Meaning, weka kisu hapa chakula isiendelee kwenda.
Weka kisu kwa shingo yako kama we ndio unakula sana.
Mutura umegonga. Nini umegonga? And then you come back and say, my weight is too much. Start cutting out.
We punguza hiyo uzito uko nayo. Wacha kusema ya kwamba ati uzito yangu ni mingi.
Do you get what I'm talking about?
Unasikia kile ninasema?
Umegonga Coke, umegonga Fanta. Unaenda kwanza kwa wedding. I don't know what happened. My wife always tells me, kuna utamu fulani ya soda ya wedding. Ukikosa soda kwa wedding unasikia uchungu and you can buy the soda there.
Na unaweza kwenda kununua kwa duka.
Have you seen the cake? Watu wanapigania keki and you can buy the cake there.
Umewahi ona keki?
Kuna kitu about that cake ya nini? Listen, let's start doing, let's change our mind.
Sikiza. Wacha tubadilishe mawazo yetu.
Let's change our mentality.
Wacha tubadilishe mawazo yetu.
Change to say that I am not going. I went to Nigeria and discovered some few things about them.
Nilienda Nigeria nikatambua vitu vingine.
The gospel in Nigeria is a giving gospel.
Ile injili iko Nigeria ni ya kutoa.
When they are giving, they are excited.
Yaani wakitoa wamechangamka.
You go to their church and a basket is put here. The guys come dancing. And they come and they give the money and they're dancing.
Yaani kabla hajaanza kikapu inawekwa hapa.
And they dance and they dance and they dance and they dance. And they're coming to give.
Anaanza kucheza.
Here you are giving as if you're going for a funeral.
Yaani hapa unatoa ni kama unaenda mazishi.
You are looking at, oh yeah.
Nasema
Nimetoa, alafu unaanza kuzihesabu 500 ni hii. Umetoa hivi, alafu kwa bahati mbaya sasa ile umeingiza ndio unaona ni 1000 imeenda. Na ulikuwa umejaribu kusukuma 1000 iende huko nyuma. Ukafikiria ni ya 500 umewacha ndio umeona 1000 ni vile tu huwezi toa sasa. So when the Lord is praying for blessing over you, wewe unasema tu haki yaye.
wakati unaombewa baraka unasema oi.
Ukiona hiyo offering inabebwa inaenda unalia tu. So you are always crying, unaona vile inaenda.
Unalia tu kila wakati.
Listen, change your mind.
Badilisha mawazo yetu.
Start enjoying yourself.
Anza kujifurahisha.
Start knowing that what I'm giving God, David says, I am not going to give God which does not cost me something.
Anza kujiambia ya kwamba siwezi patia Mungu ambacho haifurahi.
Abraham said, you can't give me something for free. It must pain me to give to the Lord. You must change your attitude.
Lazima ubadilishe nia yako.
Start doing something for God.
Anza kufanyia Mungu kitu.
Change something. Start feeling nice.
Badilisha kitu. Anza kusikia vizuri.
Start putting on properly. Smart.
Anza kuvaa vizuri.
I walk around as if I know where I'm going. By the way, my father uses gold for cement. So if I am used to mimi nimezoea vitu gali gali, because that's what my father asked.
Ninatembea ni kana kwamba najua mahali naenda.
Cattle upon 1,000 hills belong to him. Silver and gold belong to him.
Yaani ng'ombe katika milima 1000 ni yake.
So when silver comes and eat, you say, my father's house.
Wakati fedha inakuja unasema nyumba ya babangu.
Zimetoka kwetu.
Yes.
Hata unapata sasa mtu unasikia kuna Jimmy Wanjigi, he has a big house, na mwambia mali ya baba yangu. All silver and gold belongs to him. And by the way, he keeps the hidden things to bring it.
Yaani fedha na dhahabu ni yake.
I need to stop here.
Yaani anatupatia mambo yamefichika.
I'm getting excited. I said I'm going to teach, but I have ended up preaching.
Mimi nimefurahia.
Listen.
Sikiza.
Can we change something?
Wacha tubadilishe kitu.
Can we change something?
Wacha tubadilishe kitu.
Can we left over right and right over left?
Wacha tuweke kushoto juu ya kulia na
Let's understand that it is possible to change even those things that we have been doing normally.
wacha tuelewe ya kwamba inawezekana kubadilisha mambo tumefanya kwa kawaida.
We agree that those who have been coming to church late, we can change.
Unaweza badilisha kukuja kanisani kama umechelewa.
Those who sit behind in church because you are scared here anything can happen, we change.
Wale wanakaa nyuma unaweza badilisha ukuje mbele.
Those who have not been music, coming to sing in church because you are feeling like my voice is not good enough, we are changing.
Wale ambao wanakuja kuimba kanisani, unahisi ya kwamba sauti yangu si mzuri, tunabadilisha.
Those who have not been in ministry because we are changing.
Yaani
There is a part for you to do what? To do.
kuna sehemu yako ya kufanya.
We have a service in the afternoon.
Tuko na ibada
If you allowed me, we just have gone through to Malize.
Ukiniruhusu naweza pitia yote.
But because you made lunch and I don't want it to go waste.
Lakini sababu sitaki maamkuli ya mchana iharibike.
You know the problem is like Pavlov now.
Unajua sasa shida ni kama Buffalo.
When you say there's lunch, watu wakaona kengele.
Ukisema kuna chakula watu wataona kama.
Now if I say there's no lunch, some of you will not celebrate in the afternoon.
Nikisema hakuna chakula, wengine wenyu hamta sherehekea adhuhuri.
Especially the worship team.
Sana sana kikundi ya sifa.
By the way, have you realized that the worship team eats more than the intercessors?
Umewahi jua ya kwamba waimbaji wanakula sana kuliko waombezi?
I'm not talking about these ones.
Siongei kuhusu.
Now, mtu anajishuku kwa nini? Mimi sijasema kitu. Nimetaja mtu kweli?
Hujataja mtu.
Let's do something.
Wacha tufanye kitu.
Are you able to look at your neighbor and tell them we'll do something?
Angalia jirani yako na umwambie nitafanya kitu.
As a man over this, the word God has put in my heart, if you are a man and you have not started all your family altars, can you do something?
Kutoka siku ya kwanza Mungu ameweka kwa moyo wangu, kama hujaanzisha madhabahu ya kwako,
In the evening, even if you don't know how to pray much and mama ndo anajua, you are the pastor.
hata kama hujui kuomba sana na mama anaomba,
Organize people and tell them, Mama, sasa wewe utaomba.
panga watu na useme mama uombe.
You are still a priest even if you don't pray.
Bado wewe ni kuhani hata usipoomba.
If you're a mama, lay hands on your daughter every time she leaves that place. Start doing something.
Yaani kama wewe ni mama, anza kuwekelea mkono kwa binti yako, waanze kufanya kitu.
Families are being fought for,
Familia zinapiganiwa
and God will do it for you.
na Mungu atawafanyia.
I want to leave it here so that we can go to the power that worketh in you in the afternoon.
Nataka niache hapa ili tukaweze kuita ile nguvu ambayo inatenda kazi tuweze kuchochea hiyo nguvu.
Hallelujah. And activate that power. But I want you to change something.
Lakini nataka ubadilishe kitu.
And one of the things I want you to change is where you sit when you come in the afternoon.
Kitu nataka ubadilishe ni ubadilishe mahali unaketi ukikuja dhuhuri.
Don't sit where you have been sitting.
Usiketi mahali ambapo umekuwa ukiketi.
Change.
Badilisha.
Just change for today.
Badilisha leo
And you start feeling something.
na utaanza kuhisi kitu.
Because that is what we need to do for this kingdom.
Kwa sababu hicho ndicho lazima tufanyie hii ufalme.
Let's stand.
Wacha tusimame.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We worship you.
Tunakuabudu.
We give you glory. Why don't you lift your hands and just tell, Lord, help me.
Tunakupatia utukufu. Inua mikono umwambie Bwana, nisaidie.
Help me to do what I have to do.
Nisaidie nifanye kile
Help me to do what I
Help me to change.
lazima nifanye.
help me to change
Nisaidie nibadilishe.
Help me to move from where I am.
Nisaidie nisonge kutoka mahali nilipo.
from where I am.
I change my mind.
Change my mind,
Ninabadilisha mawazo yangu.
I change my speech.
change my speech,
Ninabadilisha hata kunena kwangu.
I change my attitude.
my attitude.
Ninabadilisha nia yangu.
I will do what I have to do.
I will do what I have to do,
Nitafanya kile lazima nifanye.
And I will expect you to do
Na nitakutarajia ufanye
and I will expect you to what you have
what you have to do.
kile ambacho
to do.
Because we are in a covenant.
unafaa kufanya.
Because we're in a covenant.
Kwa sababu tuko kwa agano.
I am faithful in where I am.
Mimi ni mwaminifu mahali
I'm faithful in where I am.
I am faithful in where I am going.
nilipo.
I'm faithful in where I'm going.
Mimi ni mwaminifu mahali ninaenda.
I bless you
I bless
Nakubariki na
and I honor you
you and I honor you.
ninakuheshimu.
in Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus'
Amen. The Lord bless you.
Amen.